Yes, kama kawa, hii ni Captain Nyota TV, mimi naitwa Captain Nyota. Bana, tuko ndani ya Halisi Trends. Bana, duka ambalo hapa tunauza nguo za wanawake, wanaume, lakini pia hapa tuko na exclusive kabisa viatu vikali vya watoto wadogo. Kuja hapa wapendezeshe watoto wadogo pia. Using'are peke yako mtaani alafu watoto wako wao wanachekwa kule. Ni issue ambayo watu wamekuwa wanafanya sana. Right now Halisi Trends imemaliza hayo yote. Kuja opposite Bamburi Naivas hapa Mombasani, alafu first floor hapa unakuja Halisi Trends. Ukinunua bidhaa hapa wewe kuja tu useme kwamba umepata tangazo kwa Captain Nyota, bei inashuka kwa asilimia fulani. Niko na Happy C, bana, msanii wetu pendwa kabisa kutokea hapa Mombasa, lakini sasa hivi huyu jamani msanii ambaye anasikilizika Afrika nzima. Inakuaje?
Poa sana my brother, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Long time my brother.
Umesema mwenyewe. Miaka ile.
Ah, long time bro. Lakini Mungu mkubwa. Nashukuru tumepatana tena yani.
Bana, binafsi nafurahi.
Mi pia nashukuru bro, nashukuru na kazi zinaendelea, naona unafanya vizuri brother.
Shukran bro.
Yeah.
Lakini pia hapo kwa kazi pia ukinipongeza pia mimi inabidi kwamba pia nami nikupongeze. Tuko na ngoma ambayo inaitwa Sielewi, of course ndo mpya kabisa na inafanya poa. I think ndani ya siku 4 sasa hivi kuna views 30,000 sasa hivi. Na ni kitu ambacho sio kawaida sana kuona msanii ambaye anatokea hapa hapa kwetu kwetu anapiga views nyingi hizo kwa wakati mfupi sana. Labda umeipokeaje, lakini pia baadaye uzungumzie ngoma yenyewe Sielewi.
Kiukweli mazee ni kitu kikubwa sana, mimi mwenyewe sijatarajia na nimekuwa na celebrate tu yani tangu ngoma imetoka sasa ni 4 days. Ni yani ni sherehe tu mpaka sasa kwa sababu ni ngoma ambayo imenitengezea historia. Kwanza nimefanya na mtu ambaye nilikuwa natamani hata kukutana naye DJ Shiti, na tukafanikiwa kufanya kazi naye. So ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika na Sielewi ni bonge la debe. So far saizi nafikiri ndo ngoma best Kenya sasa inafanya poa. Yeah.
Lakini saa hivi kuna watu ambao wananunua hii YouTube trend kwa sababu ngoma imeupiga mwingi, lakini sioni kwenye trending. Huwa watu wananunua, tujui sisi labda.
Kuna watu wananunua but mi nasema kila mtu ana sababu zake. Unajua mimi naweza sema sioni sababu ya kununua kwa kuridhisha watu kwa sababu at the end of it sisi tunafanya shows.
Uweko juu.
Mi last time nimekuwa nafanya shows zangu kuconfirm kama nyimbo zangu zinasikika. Na obviously nikaona kabisa watu wananipenda, so kwa nini ninunue? Acha nikipata 5,000 but ziwe ni zangu.
Sure.
Nimepata 2,000 ni zangu. Na kama naona kabisa haiendi, nitafute njia ambayo watu watafikia, muziki wangu utawafikia. But kununua no, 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 siwezi kununua. Ni watu wanafanya but mimi naweza sema ile ina kwa msanii ambaye ni mkubwa. Mtu kama Diamond akinunua sababu ngoma yake haijafanya vizuri, mimi naona iko sawa. But kwa msanii ambaye kwanza una njia ndefu, hufai kununua.
Sure.
Yeah.
Safi, inakubalika. Speaking of DJ Shiti kuonekana kwenye ngoma yako Sielewi, nahitaji kujua makubaliano yalikuwa ni gani, kwa sababu ukiangalia bana yule ni comedian lakini pia mshawishi ambaye sasa hivi anajulikana dunia nzima. Labda ulimfikia vipi mpaka mkafanya kazi, lakini pia tuambie makubaliano yalikuwa ni ya kulipana au iko vipi?
Brother mazee, kwanza umefanya vizuri kuliuliza hilo swali kwa sababu ni kitu ambacho yani mimi mpaka sasa yani sijaamini, kwa sababu nakumbuka nilivyokuwa nimetoa Hautoshi video, Baba Shanaria alinipigia simu akanipongeza akaniambia, brother, mimi nishasikia ngoma zako lakini hii Hautoshi, hii ni ngoma yako kubwa, mbona unaiacha?
Hautoshi ile bana. Sure.
Atakana upush, atakana hata utoe kazi nyingine, hebu njoo tuone tunafanya vipi. So mimi nikamtafuta Baba Shanaria, siku tunakutana namkuta ako na DJ Shiti.
Yeah, hapo hapo pwani tu.
So yani ni kwanza nilicheka sana sababu unajua yeye mwenyewe ukimwona tu acheka. Ni mtu ambaye ni yani comedy iko natural kwake.
Yeah, kweli.
So nilifurahi nikamwambia Baba Shanaria hata tusiongee mambo ya Hautoshi. Huyu jamaa yani ni kama Mungu ametukutanisha. Huyu fanya kivovote huyu jamaa ashiriki kwenye video yangu mpya. Akaniambia kwani kuna ngoma nataka kutoa? Acha nisikize. Kumsikizisha, alipenda sana ile ngoma. Akaniambia mimi nitakusupport kwenye hiyo video. Nitakusupport kwenye DJ Shiti atakuwa kwa video na bado kitu chochote kitahitajika, hata gari ambayo imetumika kwenye Sielewi ni ya Baba Shanaria.
Sure.
Baba Shanaria, wherever you are, wazee, thanks a lot bro. Mungu akuweke bana. Sina cha kukulipa lakini Uko na roho yako, brother.
Sure. Nakubali sana. Kwa hiyo hukulipa hata ndururu mzee baba.
Ah, sikulipa, sitaki nidanganye. DJ Shiti siwezi kumlipa obviously. Ningemlipa ningetoa pesa wapi ya kumlipa? DJ Shiti ni mtu mkubwa sana, siwezi kumlipa na nashukuru Mwenyezi Mungu, yani ile ukubwa ambao mimi nilikuwa namuona nao sikutarajia kama nikitoa project ataiposti sehemu yote, but actually aliposti kila sehemu.
So, I think ni kitu kizuri sana kuona kwamba pia watu wakubwa kama kina DJ Shiti wanakuja wana support wasanii ambao wanapambana sana, na so wale ambao yani wao wana expect vitu vikubwa sana, yani kuwachuna wasanii sio bana. Anyways, tuende kwenye kimziki. Kuna time fulani hapo nyuma ilikuja ikatokea stories mtandaoni kwamba Happy C yeye bana ni msanii ambaye saa anafanya poa, lakini show zake ni za mavuduni huko. Inaitwa hivyo sio? Sijui comment kama hizo yani unachukuliaje, lakini pia shows kivyako wewe huwa unaangalia nini? Je, kuna sehemu ambazo labda Happy C hapendagi kufika, kuenda, ama anaenda tu kama borake pesa?
Unajua, mimi nakumbuka kabisa mwenye alileta hiyo kauli. Mwenye alileta kauli hiyo ni msanii, na ni msanii ambaye hajulikani anafanya show urban ama rural. Ni mtu tu anapayuka kwenye mtandao, but hatuoni show zake. Mimi nilikuwa nafanya mashinani sababu mimi ndo nimeshika mashinani. Huwezi kufanya show mashinani kama hujashika. Kama uamini, fanya research yako, uangalie ni wasanii gani ambao wameshika. Nimeishika sana. Mimi hakuna mziki debe ambalo litapigwa bila kupigwa ngoma zangu kama tano.
Nakubali. That's true, that's true.
Yani ngoma zangu tano na kuhakikisha zitachezwa. Kwa sababu gani? Hiyo inaonyesha kuwa apart from DJs kuna watu wanataka, wanazitaka.
Yeah, kweli.
So kwa nini nisiende nikaokota hela? Kwa nini nisiende?
Kweli.
Na ndio unakuta mimi most of the time nikitoka nao na kwa na shine kwa sababu mimi napiga hizo chakatu chaka naingiza hela, wao wanangoja urban, hakuna hao urban, hakuna hata miziki yao ichezwe. Yeah.
Show za urban ambazo sana sana hapa pwani labda show za county nini na nini za kuoneana.
Imagine wewe niambie, mwaka jana ni nani ulimuona amefanya show zake peke yake? Yani zake kwenda wewe umeitwa yani solo kama Malindi wapi nyingi.
Zake.
Kama nafikiri ni mimi na Keo ndo tumefanya peke yake na tumepost.
Wewe na keo ya by the way.
Tunafanya tunapo, hiyo inamaanisha kuwa sisi ndo tunasikizwa. Na maana yake hakuna msanii ambaye anakataa hela. Hao ambao wanasema sijui wapenda kupiga show tena hawafuatwi bro, sababu hawafanyi vizuri huko. Asikwambie mtu kama mimi nakupata research. Wewe fanya research yako, uulize ni msanii gani sasa anafanya vizuri hizo sehemu hizo, utaambiwa. Mimi naja nijitaje, utaambiwa ni nani. Yeah.
Huyu ni Happy C. Sawa, hapo hapo kwenye muziki mzee baba. Bana, siku za hivi karibuni tumeona bongo bongo sana wasanii wanahama lebo sana.
Yeah.
Speaking of that, kuna msanii Mbosso aliondoka kwenye lebo, tukawa na story pia Lava Lava, tukawa na story ya Ibra na tukawa na pia na story ya wasanii wa Kings Music. Sasa ikabidi sasa mimi nirudi nyumbani nyumbani hapa. Je, kwa tathmini yako, kwa kuwa umekaa kwa game kwa muda mrefu, vitu kama hivyo, hizi lebo ambazo ziko hapa, tuko na lebo ambazo ni tajika, yani kwamba tunaweza tuka mention a few from Mombasa. Do you think kwamba they are doing the right thing na wale wasanii ambao wako pale, au inakuwa vipi kivyako wewe?
Mimi sitolaumu lebo yoyote, but nitaongea tu na wasanii hasa wa Mombasa. Wale wanahisi kabisa wako kwa management, but mwaka mzima haujafanya kitu kime make sense. Mwaka wa kwanza, wa pili, atakana ujiangalie kwa sababu wewe ndo una talent, eh? Wewe ndo una hicho kitu atakana ujipambanie. Ikiwa management haiwezi, kaeni chini muangalie ni nani atawawezesha. Haimaanishi uwateme. Angalia na, kwa sababu so far bro, Coast bana hakuna management. Hakuna.
Yaani maana kwamba hakuna
Wanatamani but hawana hiyo uwezo. Hawana hiyo uwezo na hawataki kukubali hawana hiyo. Unajua ukikubali unatafuta uwezo, unashirikisha. Tunaona kama 01 Music ilikuwa imesikika hata East Africa sababu ya nani?
Yeah.
Mheshimiwa na wale ambao walikuwa wanafanya kazi pale wana nguvu.
Sio.
Sio ukakuta kila mtu anataja 01 Music. Sasa ni akili hapo inakuonyesha kabisa kama sisi yetu haija blow hivi na maana gani? Si it's not about eti kuwaheshimu. Watu wengi wanawaheshimiwa, hata kina Pideo wanawaheshimiwa na bado wako underground mpaka sasa. Lakini oh bro, mtu yani atakana mtu awe na aangalie kabisa huyu ni mtu ambaye anaweza kanisaidia, haijalishi awe ni mwanasiasa au si mwanasiasa, lakini label zetu zinahitajika, zinataka watu ambao watatusaidia kutupeleka sisi mbele.
Tizo. Sure.
Bro, kudanganyana kwa tuna lebo hapa, hatuna lebo, na kama tuna lebo, Captain, sema ule ukweli. Ni msanii gani ambaye saizi unaweza kumrate na msanii wa nje yoyote ambaye uko kwenye lebo? Hakuna. Project gani kubwa saizi imetoka? Mimi project yangu ndo imetoka ni kubwa saizi.
Sure.
Sielewi ndo project kubwa imetoka. Na mimi nimefanya hiyo kushirikiana na ndugu zangu. Kwa sababu mimi niliangalia kabisa nahitaji watu kujifanya kuwa mimi bana wale niko nao peke yake wanatosha, haitanifikisha sehemu ambayo nataka. But nikitafuta watu ambao wanaweza kanishika mkono na kuwaonyesha kabisa bana mimi nina hichi ninakwama hivi. Seti kwamba tutafute umekaa, kwa sababu wasanii wengi pia hawataki kufanya shughuli zingine. Wasanii wajipatie shughuli zingine kwa sababu mziki kwanza ilipi hapo hapo. Ni kitu cha time. Wafanye shughuli zingine ndio sasa waweze kujifanyia. Ukishajifanyia kitu na kitu ni kizuri, ukifuata mtu aliyokuwa amekuzidi uwezo, ukimuonyesha anajua huyu ana nia, basi atakuunga mkono pia. Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Hapo lakini mbona umesema Pide mwanangu yuko na mzito lakini mpaka sasa hivi ni underground.
Mimi sitaki kuzungumzia, sitaki kuwa person. Mimi nimeisema tu as in lazima watu ngoja nikwambie.
Wewe ni kiwa fine wewe.
Wewe ngoja nikwambie, tusiongee tu kweli.
Eh.
Unajua kuna watu ambao wanajiweka kwenye madaraja ya kuwa wako juu, but in real sense hawajafanya vizuri na hawataki kujua kwa hawajafanya vizuri. Watakana wafanye kazi. Ushanielewa? Watakana wafanye kazi.
Kazi.
Unaona? So mimi sijasema eti kwamba kwa sababu nina tofauti na ndugu yangu ama ni no. Mimi nimeisema tu kwa sababu ni kitu ambayo iko, sichukulie eti personal. No, ni kitu ambayo iko, watu wafanye kazi. Watu wafanye kazi. Na kama pengine una mtu ambaye unahusika kabisa huyu unaamini kuwa atakusaidia na umekaa naye kwa muda na waone. Bro, si Mungu huyo mtu, achana naye. Nenda sehemu nyingine ufanye, ujitafute. Yeah.
Bana, ukizungumzia hivyo kwamba lebo ziko lakini hazina ile nguvu ambayo like yani watu wanatarajia kutoka kwa hizo lebo. Tuko na lebo kama tatu ambazo sasa hivi watu wanaziangalia. Tuseme kwamba lebo uongozi.
Bro, lebo, watu wako kwenye lebo wanalia ajabu. Wanalia. Yaani mimi basi kama ni hivyo basi hata mimi pia naweza nikasaini msanii. Maana vile vitu vinafanya mimi ni vitu ambavyo naweza kuvifanya. So sioni kama yani watu watakana bro wajitafute, kwa sababu tunalaumiwa ni kwa sababu sisi tunataka kufanywa vitu sana. Kwa mfano kama mimi penye mheshimiwa alinisaidia, so nishinde nikimwambia mheshimiwa nisaidie kwa mambo ya project, no, haiendi hivyo. Sisi hatufai kufanya hivyo. Yatakana tujiongeze, yatakana tufanye juhudi paka popote alipo mheshimiwa anajua akiona sielewi anakuta mimi siku waste. Kijana anapambana yuko vizuri. Ushanielewa? Lakini utakuta mtu eti mimi niko kwenye lebo, mimi hata sirekodi kwingine. Alafu mara una dhiki chungu nzima, wala unakuona unapata tabu. No, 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 no. Usijifungie, jitafute kwa sababu muda unakwenda, muda unakwenda hairudi. Siku zinavyokwenda wewe unazeeka, vizazi vipya vinakuja. Kuna mtu atakuja mgeni mgeni, utaishia tu kusema ana nini yule, ana lolote, kawaida. Kawaida na amekushinda. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa kabisa mzee. Picha tunalipata hiyo.
Iko hivyo. Yeah, iko hivyo bro.
Sawa, umesema sawa lebo hazifanyi poa. Basi tuambie hata ni gani ambayo at least jitahidi. Tuko na kubwa labda Shirko, tuko na pia Kaya Records Milimani kule. At least ni gani ambayo unaona hawa wanajitahidi hawa, at least wakijipa nguvu fulani wanaweza fika sehemu.
Kama ulivyosema kauli yako, wanajitahidi.
Si umesema zifanyi poa, sawa basi ni gani unaona kwamba
Nasema kama ulivyosema wanajitahidi. Sio siwezi kudharau juhudi zao. Wote wanajitahidi. But hawawezi kushindana na lebo za nje. Hawawezi. Yaani hiyo wanajua wenyewe seti kwamba hawajui. So mimi nawapatia changamoto. Watafute nguvu kwingine kwa sababu tunalaumiwa kule, tunaonekana kama wasanii hatujui kuimba, but pia wasanii wa hapa mimi naweza kukwambia wale A-list wote ni wakali bro. Wote ni but kuna nguvu ambao wanaikosa, ambao yeye atafikiri kama ni studio kutunga ngoma, anakwenda kuumiza, analia, anakuta kama mtu kama K.O anapiga kia juu, anaamini kuwa ngoma ndio inamlet down, but si ngoma.
Ni wakali.
Kuna nguvu fulani unaikosa, ambayo hiyo nguvu ndo inawa stress watu.
Sure.
Sasa kama hautajua hiyo nguvu ni kitu gani, basi utaenda kulaumu, ambao sasa sio wasanii, sio shida ya wasanii wala sio miadarati bro.
Kweli.
Miadarati hata wasanii wa Nairobi na Bongo wanatumia.
Kweli. Hebu kwenye hiyo A-list yako naomba nitajie ambao unahisi kwamba ndo wasanii ambao wako kwenye A-list kutoka ukanda wa Pwani.
Mimi bro sitaki nikudanganye, sitaki nitaje msanii mmoja. Wale wote wewe unahisi wanafanya vizuri, mimi pia na wanao, kwa sababu mimi nasema kulingana na kazi wanazozitoa. Wale wote ambao wametoa kazi karibuni wanafanya vizuri. Sitataja mmoja kwa sababu mimi sina utofauti na msanii yoyote na sitaki kusema nionekane kwenye upande wa mtu fulani. But wale wote ambao wametoa kazi za karibuni, hao ndio A-list bro.
Hizi. No, A-list.
Kwa sababu huwezi kutoa kazi kama una attention. So jamaa wanafanya vizuri, wanachohitaji tu ni support kutoka kwa mashabiki na pia kutoka kwa nguvu ya management ya kikweli. Si wale ambao wanajitahidi, hatutaka kujitahidi, tunataka kufanya.
Kuna kauli yako ulikuwa umesema hapo na Tizo kwamba
Tunataka tusikie APC kama yatoka kwenye lebo achajue 1 billion Kenyan money. Mtu akiangalia hivi anakuta ana worth. But si mtu hata akiambiwa atoe shilingi 50,000 ama 20, inabidi mpaka kauze mbuzi zao kwao. Bro.
Nakubali.
Wewe mimi nakwambia ukweli, tunaongea na ukweli.
Kweli kweli.
Ni msanii gani ambaye yuko kwenye lebo sasa zile unazozijua wewe, akiambiwa alipe 50,000, tusi pesa nyingi, 50,000 atatoa nani?
Sikia swali Tizo.
Ha? Nani?
Dogo Rich. Apisi anauliza hapa kwa mfano saa hizi lebo zetu ziko hapa hapa.
Utakuntia kwenye vita.
Anasema mwanangu, kwa mfano wasanii sasa hivi yani waambiwe waondoke kwenye lebo lakini watakiwe kulipa 50,000 waondoke.
Lebo zote ambazo ziko hapa.
Nani anaweza kulipa?
Yani msanii tu ambiwe atoe 50,000 ndo atoke kwenye baba, ataka kujitoa. Nani atatoa? Tusidanganyane bana.
Dogo Rich.
Tuwe serious.
Eh?
Tuwe serious jamaa, tuwe serious walai tena. Takana tuwe serious jamaa. Kweli? Ama wasema mimi nasema uongo?
Mimi sijui mifuko yao.
Mimi nasema uongo. Si bifu. Si bifu.
Eh?
Tunaongea ukweli. Ni msanii gani akiambiwa tu hata 50,000 bro? Hata 50,000 nyingi, 20,000. Mtu ataenda fungwa.
Eko haizi toa. Eko haizi toa.
Mimi sikutaji msanii, mimi nakwambia walebo wote wale unaowajua wewe wakiambiwa leo ati nataka kujitoa mimi sasa nataka kujitegemea, tupatie 50,000 sasa bro.
Dazlah basi.
Wewe niambie bana, mimi nakwambia nisikize, mimi nakwambia ukweli. Watu watakana wajitafute na ujue pesa haijifichi bro. Msanii wetu hapa akikuwa successful, hatutakuwa eti tu hata kuja kuongea mambo haya kuwa kuna management iko hivyo, no. Utaona kabisa mtu yani huyu kweli hii ni thamani. Si wadharau, but nawapata changamoto, watakana wakaze, tuone wasanii wana grow, maisha pia inakuwa iko sawa, kwa sababu kuna watu bro kwenye mitandao kwa sawa, but in real life wanapata tabu na changamoto ni sawa, but usiwaaminishe watu kuwa wewe una hela na una.
Eh.
Watu watafute.
Kweli. Sure. So kauli yako kwa Tizo ulikuwa umesema kwamba wewe huwezi kusainiwa na lebo yoyote right now hapa.
Wakifikia, mimi ngoja nikwambie bro, wakifikia kwenye mimi mtu ambaye anaweza kanisign ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu ambavyo siwezi kuvifanya. Hata kanisign akatoka Kaloleni amenisign, bora akifikia vitu ambavyo mimi siwezi kuvifanya, mimi na sign naye mara moja, kwa sababu mimi huwa natamani vile vitu ambavyo siwezi kuvifanya. Ndio nikatangulia nikasema Baba Shanari anaweza akanisign kwa sababu already alishanionyesha kuwa kuna vitu ashanionyesha kuwa mimi kuna vitu viko nje ya uwezo wangu mbali sana, but yeye viko hapa tu.
Hapo.
Yeye anaweza akanisign. But wengine wanafanya vitu ambavyo mimi navifanya. Kapteni, mara ngapi umeona mimi najigharamikia videos?
Mara kibao.
Mara ngapi umeona naenda media tour?
Kibao sana.
Hizo labels zinafanya hicho kitu.
Kweli.
Ni lebo gani ambayo pengine wamelipa msanii ambaye ni very expensive ambapo PCA hawezi kuafford? Ni lebo gani? Niambie.
Ah.
Kibarua. Haya.
So watu wa kazi bro, watu wa kazi wajitafute.
Itokee kwamba sasa hivi boss 001 Joho anataka kurudisha lebo, vitu kama hivyo. Labda unaweza kuipokeaje?
Ah bro, hey, hiyo mzee hata siangalii nyuma mzee. Yule bana achana naye. Yule Nova WCB over label yote unaijua wewe. Yule usimfananishe na watu wengine bro.
Sure.
Yule pale mzee ni mtu mwingine tofauti. Yani katika watu no mwanzo 00 Music bro ni label, asikwambie mtu. 00 Music haijawahi kutokea na haitatokea mpaka watu wajitafute sana, kwa sababu ilikuwa na watu ambao wako strong, watu ambao wako na network. Yeah.
Labda tujui, but ni kitu gani ambacho labda kilifanya mpaka ndo hivyo, yani kwamba hayuko tena pale, yani haiko kabisa.
Mimi sikuwa nimesainiwa, ilikuwa tu ni project ya mheshimiwa kusaidia talents mtaani. Yeah, haikuwa ni kitu ambacho eti kama vile label zingine, no, ilikuwa ni project ya kusaidia talents mitaani na aka-achieve, na I'm very sure kama atafanya itakuwa ni ana uwezo, kwa sababu hata akisema saizi anasaini msanii mheshimiwa bro, hata msanii wa Diamond atamuingia. Sawa?
Si kuna uwezekano ikarudi labda?
Siwezi kuja program za mheshimiwa kwa sababu mheshimiwa ni mtu ana shughuli nyingi na biashara nyingi. Music ilikuwa anatufanyia sisi, hataki hata dala yetu, hataki hata shilingi. Sasa ni kitu ambacho pengine labda yeye aseme ah, naona jamaa bado anatapatapa, acha niwapige boost. Lakini eti kuwa eti ni kitu ambacho lazima akifanye. Ah, mheshimiwa hana tabu bana, mheshimiwa yuko vizuri. Hii mambo ya music ana support tu talent but hahitaji chochote kwa music. Ah.
Sure. Na baada ya hapo tuliona kwamba like wasanii mmekuwa mbalimbali sana. Tukaona KO yuko Nairobi, saa yuko skuli lakini pia yuko kule kule. Tukaona Susumila naye amerudisha makao makuu ni Kilifi, wewe umebaki hapa. Kuna huo mgawanyiko. Je, kuna ule mmoja labda pia communication iko ama ndo hivyo tayari lishaisha?
Ah, nani siwezi sema eti tunachukiana. Mimi sidhani kama kuna hata mmoja wetu ana beef na mwenzake, no. Isipokuwa tu labda kiupande wangu naweza jizungumzia mimi. Mimi sana na focus na mambo yangu.
Sure.
Niko very busy kujitafuta, natafuta maisha. Unajua mimi ni mtu ambaye naangaliwa na watu wengi, so lazima ni focus na maisha. Urafiki kidogo, kutafuta kwingi. Yaani urafiki nimeupunguza.
Sure.
Kama 10% but 9% ya utafutaji mimi natafuta.
Safi. Tumalizie hapa kwa kulikuwa na misunderstanding ya wewe na meneja wako Mwaringa. Ikawa inasemekana kwamba mshikaji Mwaringa yani afanye ile management venye iko, yani vile inatakiwa. Yani sio manager yule. Labda ni mshikaji tu ambaye anakusaidia kwenye labda kwenda sehemu kwamba anakupa company vitu kama hivyo, lakini ukaiweka wazi. Labda kupitia Captain Nyota TV unaweza kuweka wazi tena, lakini pia tuambie mnafanyaje kazi na Mwaringa?
Ah, huyo kwanza, huyo mwenye alitoa kauli atakana ashikwe apigwe makofi kama mawili kwa sababu ana mchezo. Unajua ukiangalia Maringa pia na historia yake jamaa. Unajua mtu mpe maua yake akiwa yuko hai eh? Ni mtu ambaye amefanya kazi na Kelechi. Kuna vitu vingi amevifanya. Kuna amefanya kazi na mimi, kuna vitu vingi amevifanya, ana experience ya manage sana. Amefanya pia na Ali Mahaba. So ni mtu ambaye kuna vitu vingi anavifanya. Kuna vitu ambavyo unaweza kuexpect kwa mtu avifanye na ikawa hata si role yake. Unajua msanii hakuwa na meneja mmoja, anakuwa na managers wengi.
Kweli. Sure.
So huo mimi hata ukiona zile namba zinapiga, Mwaringa amechangia pakubwa sana.
Sure.
Amechangia pakubwa, so wherever you are my brother, salute eh.
Safi, labda parting shot kwa mashabiki zako right now, as you know kwamba tuko na ngoma mpya inaitwa Sielewi. Parting shot ya kwako tu uwe.
Ah, bwana mazee, kama hujatazama Sielewi. Sielewi ni bonge la ngoma, the biggest song right now. So fika pale YouTube, search Sielewi, utaiona iko kwenye EP ya Hautoshi. Mazee, yani I'm very sure ukiona hiyo ngoma hautaiangalia mara moja, utaicheza, utaianzisha, uianzishe, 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 uianzishe. Ni bonge la debe.
Sure.
Kwanza na hope panapo majaliwa, hii ndio video yangu pengine inaweza ikanifikisha 1 million views eh.
Inshallah nyingi. Shukrani sana kwa muda wako bro.
Pamoja sana my brother Captain Nyota.
Bana, ndo tunaondoka sasa hivi, lakini kukumbushe tu kwamba tuko ndani ya Halisi Trends, duka liko opposite Bamburi Naivas Mombasa, na kuja hapa uze kununua. Tuko na viatu vya watoto wadogo kama nilivyokuambia, lakini pia tuko na nguo za wanawake, za wanaume kwa mpigo zaidi. Hapa tuko na vitu vizuri hapa. So tufuatilie kupitia mitandao ya Instagram, vitu kama hivyo, Halisi Trends hapa, alafu uje upige mwingi sana. Right now mimi niko nje.
Ejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.